Habari za leo. Kwenye video nataka tuangalie jinsi gani unaweza ukatafuta kitu chochote kwenye kompyuta yako. Kwa hiyo kama ndo na kompyuta yako kama hivi, jinsi gani unaweza ukatafuta. Kwa hii kompyuta yangu ni Windows 10, lakini pia hata kwa kompyuta nyingine Windows 7, Windows 8, unaweza ukaenda hapa chini pameandikwa search. Kwa hiyo ukienda hapo kwenye search hapa unaweza uka left click mara moja, toka hapo kaandika kile kitu unachokitafuta. Sasa hapo unaweza kaandika vitu mbalimbali, labda let's say unatafuta kitu labda setting, unatafuta setting wapi hujui iliko. Ukienda unakuta hapa setting ndio hii hapa au hii hapa. Kwa hiyo ukiklik hapo inafunguka hiyo setting na inakuwa kama hivyo. Sasa hiyo ni njia ya kwanza, sio tu setting, unaweza kutafuta faili lolote lile, labda tuseme mimi natafuta faili limeandikwa labda flash. Naona labda faili la flash alipo, labda natafuta faili limeandikwa faili lolote ambalo unajua limo huko kwenye simu, unatafuta faili labda limeandikwa YouTube. Unaona inakuja hii hapa free YouTube downloader setup. Kwa mfano ukifungua hii hapo unakuta inakuuliza jinsi ya kuinstall, lakini kwa sababu ni yangu kwenye video sio jinsi ya kuelekeza jinsi ya kuinstall faili lolote ambalo unajua kwamba limo ndani, labda natafuta upper limb au natafuta anatomy. Okay. Anyway, njia nyingine sasa, tukitoka hapa, njia nyingine ya kutafuta ni kwenda hapa kwenye this PC. Toka hapo, kwa mfano hapa ukisearch, maana yake una search ni kwenye kompyuta yote. This PC ukisearch hapo, ukienda hapa juu kwenye search, ukasearch labda equilibrium ya, unakuwa na search kompyuta yote. Kwa sasa kama tu unakumbuka ile nani yako iko wapi, hapa itatumia muda mrefu. Kama unakumbuka ile faili lako liko wapi, ni heri tu ukaenda moja kwa moja, ukaenda labda university, alafu kaenda labda kwenye semester 1 notes hii hapa, labda tuseme ukishaenda kwenye semester 1 notes, labda unajua kabisa gross anatomy, alafu toka hapo ndio utafute labda nerve. Unaona, ukishaandika hiyo nerve unakuta hapa ameshakuandikia kabisa, zimekuja hizi faili hapa, labda lower limb nerve and blood supply, cranial nerves, anatomy of the upper limb, anatomy of the lower limb blood supply. Na kulifungua hii hapa unaweza uka double click tu hivi hapo, kwa double click unakuuliza different programs za kuifungua, unaenda hapa always use this, alafu toka hapo unaenda kwenye open. Kwa hiyo uki open unakuta tu tayari zinakuja hizo hapo, na unaweza ukaziplay ukaona hivyo vitu vyako hapo hapo, na una close program yako. Kwa hiyo kiufupi ndio hivyo hivyo ndivyo jinsi ambavyo unaweza ukasearch kitu. Ni kuja tu hapo kwenye this PC afu kaandika hapo kitu chako chochote kwenye kompyuta yako unakuwa unakiona. Kiki search tu hapa kwenye hii bar hapa, kikaonyesha kime search toka huku mpaka kitakapofika huku, vitu vyako vyote unakuwa umeviona hapo kwenye kompyuta yako, kwa tayari vimeshakuwa displayed. Kwa hiyo uwe na wakati mwema, subscribe my channel for more videos uweze kujua vitu vingine zaidi jinsi gani unaweza ukavifanya kwenye kompyuta.